Hizi ndio sifa saba za mke ambaye ni bora. Unajua kuna mke alafu kuna mwanamke bora. Sasa nataka niongelee habari ya sifa saba za mke bora. Moja ya sifa ya mke bora, mke bora ni yule ambaye ana moyo wa kumcha Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ya mke bora, anakuwa na moyo wa kumcha Mungu, anakuwa na moyo wa kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa mwanamke ukiona una hiyo hali ndani yako ya kumcha Mungu, ya kumpenda Mungu, ya kumheshimu Mungu pamoja na amri zake, wewe ni mke bora. Lakini sifa ya pili ya mke bora, mke bora huwa hana roho ya uvivu. Hana roho ya uvivu hata ndani ya nyumba. Unajua kuna mke ambaye yeye ni mvivu, mvivu wa kufanya usafi, mvivu wa kumhudumia mme wake, mvivu wa kumjali mme wake. Mwanamke ambaye ni bora, mke ambaye ni bora, hana roho ya uvivu katika eneo la nyumba. Hana roho ya uvivu katika eneo la nyumba, kimwili na kiroho pia. Mwanamke ambaye ni bora anasimama katika nafasi yake. Lakini mke bora ni mtu wa maombi. Mke bora ni mtu ambaye anasimama katika maombi kwa ajili ya familia yake, anasimama katika maombi kumwombea mume wake, kuombea watoto wake, kuombea uzao wake. Mke mwema huwa anasimama katika maombi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mlinzi wa ndoa. Mke mwema, mke bora, yeye ni mlinzi wa ndoa. Kwa huwa anajihusisha na masuala ya maombi. Kama hujihusishwi na maombi, wewe si mke bora, na nimekuombea kuanzia leo ubadilike, uwe ni mke bora ambaye unajihusisha katika maombi, unaombea familia yako, unaombea ndoa yako, unamwombea mume wako, unaombea kazi zake, unaombea kila kitu katika familia yako. Hiyo ni sifa ya mke bora. Sifa ya mke bora, ndani yake yeye ni mtiifu. Ni mtiifu, lakini pia anamheshimu mume wake. Utajijueje kwamba wewe ni mke bora? Ni pale ambapo ndani yako una moyo wa utiifu, ndani yako una moyo wa kumheshimu mume wako. Kwa hiyo mke bora huwa yeye ni mtiifu, hana muda wa kubishana na mume wake, hana muda wa kushindana na mume wake. Yeye ni mtiifu, mnyenyekevu, msikivu na mwenye adabu, na ni mwenye nidhamu pia. Kwa hiyo mke bora huwa ni mtiifu, hana moyo wa kushindana, hana moyo wa kubishana, anaachia watu wengine huko. Yeye ni mtu mnyenyekevu, mtiifu na msikivu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ishara ya mke bora. Yeye anakuwa ni msikivu na mtiifu kabisa kabisa mbele za Mungu na mbele za mume wake. Sifa za mke mwema, ndani yake anakuwepo amejawa na moyo wa hekima. Amejawa na moyo wa hekima. Mke mwema au mke bora ndani yake anakuwepo ana moyo wa hekima, ana moyo wa upumbavu. Afanye mambo kipumbavu, anafanya mambo kwa hekima. Hata ndani yakitokea machafuko anayatatua kwa hekima. Hata ndani yakitokea hali ya kutokuelewana anatatua hiyo hali kwa hekima. Hatumii upumbavu. So mtu wa kununa, so mtu wa kususa, so mtu wa kuzila, so mtu wa matukano, so mtu wa kujibizana. Yeye ana hekima, anajibizana, anaongea kwa hekima, hapendi kuongea maneno yasiyokuwa na hekima. Kwa hiyo sifa ya mke mwema ni mwanamke ambaye ndani yake ana moyo wa hekima kama mke wa Labani. Kwa ukiwa na hii hali ndani yako na hekima, tambua wazi kwamba wewe ni mke mwema na Mungu huwa anabariki wanawake wa namna hiyo kwa sababu ni wanawake wema. Lakini mke mwema ni mwanamke wa shukrani. Hauwezi ukajiita kwamba wewe ni mke mwema alafu ndani yako hauna moyo wa kushukuru. Ndani yako una moyo wa kunung'unika, wa kulaumu, wa kujuta, una moyo wa namna hiyo. Lakini mke mwema yeye ni mke wa shukrani. Hata kama leo mume wake amekosa, anamtia moyo, mume wangu kesho utapata, usivunjike moyo, kesho utapata, milango ya baraka itafunguka. Anung'uniki kwamba leo tumekosa, leo tumeshinda njaa, leo tumelala njaa kwa sababu ya mume ana. Mwanamke ambaye ana hekima, mwanamke ambaye ni bora, hana moyo wa kulalamika. Mke ambaye ni bora hana moyo wa kulalamika, ni mke ambaye amebeba moyo wa kushukuru, amebeba moyo wa shukrani, anakuwa hana manunguniko ya aina yoyote yale ndani ya moyo. Ya mke bora ndani yake hana moyo wa ugomvi, hana moyo wa ugomvi. Hawezi kugombana na marafiki, hawezi kugombana na mume, ndani yake hana moyo wa ugomvi. Moja ya sifa ya mke bora, hapendi kujihusisha na masuala ya ugomvi, magomvi ya kimwili, magomvi ya kimaneno, hana huo muda kwa sababu ndani yake Ni mke mwema, ndani yake ni mke bora. Kwa hiyo ishara ya kwamba wewe ni mke bora, mwanamke, ni pale ambapo ukawa unaishi katika hali ya kuto kugombana, unaishi katika hali ya kuto kukaa katika tofauti ya wewe na mwenzi wako, ya wewe na majirani zako, ya wewe na marafiki zako. Unakaa katika hali ya unyenyekevu, adabu, utiifu na hekima inajaa kwa wingi ndani yako kama kilemba cha utukufu. Kwa hiyo hizi zote ni sifa za mke ambaye ni bora, sifa za mke ambaye ni mwema. Na nimekuombea mwanamke, kama hauna hizo hali, hauna hizi tabia, Mungu akupe hizi tabia, ubadilike kuanzia leo. Kuna wakati unaweza ukaona mlaumu mume wako kwamba mume wangu ni mjeuri, mume wangu si msikivu, mume wangu kuna namna hatuna maelewano. Ni kwa sababu haujakaa katika nafasi. Utakapoitambua nafasi yako wewe kama mke bora, nataka utoke daraja la kuwa mke, ingia katika ubora, fanya mambo kwa ubora, tenda mambo kwa ubora, ili uone amani ndani ya ndoa, ili uone utulivu ndani ya ndoa, ili uone baraka na usikivu ndani ya ndoa. Ni wewe mjenzi mwanamke, wewe ndiye ambaye ni mjenzi. Unaweza kujenga mume wako aweje, unaweza kumjenga mume wako akae katika hali ya namna gani, kwa sababu ujenzi umepewa wewe mwanamke. Kwa hiyo nimekuombea uwe mke bora kuanzia leo, maelewano yakakae ndani ya ndoa yako, furaha na usikivu na baraka tele zikakae ndani ya nyumba yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Tunapatikana Mbezi Malamba Mawili. Ukihitaji huduma za kiroho, maombi na maombezi na msaada na mafundisho ya neno la Mungu, tunapatikana Mbezi Malamba Mawili. Mawasiliano yetu ni 0695579223. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.